Ibra Baka cheza na Shadrack Isaka Boka, pasi nzuri, the Shark, big brain defender job. Iza Patrick Mwenda anabarizi tu Pacome Zouzoua katika nafasi sasa, Stephane Aziz Ki Master anamwekea Prince Dube, Prince Mpumelelo Dube, striker bora kabisa katika ligi kuu ya NBC, anamnyanyua rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Ni furaha tu, ndo kwanza mapema kabisa wananchi wanafurahi kwa raha kabisa katika dimba la KMC. Prince Mpumelelo Dube amefanya vitu vya hatari kweli kweli, vitu vya ubora wa juu kabisa, akamchungulia golikipa Castro Mwagama, akamwekea msumari wa chini chini, mpira umekwenda kambani.
Goli kwa Young Africans.
Moja kati ya mastraika bora kabisa Prince Mpumelelo Dube, akitumia kazi nzuri iliyofanywa na mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki Mastaki.
Likafunga mchezaji jezi namba 29 Dube. Young Africans 1, Ken Gold 0.
Bao la kuongoza kwa Yanga, KenGold ni 0.
Goal for Young Africans, score the player, jezi number 29, Prince Dube. Young Africans 1, KenGold 0.
Anajaribu kwenda sasa Stephane Aziz Ki anamwekea Mzize, nafasi nyingine tena. Yanga ni ya moto kweli kweli. Hii ndio gusa achia mpya bila shaka. Clement Francis Mzize, KenGold wanakutana na chuma cha moto kweli kweli. Yanga wakifanya high pressing, wanafurahi sana mashabiki, ndo kwanza mapema tu chuma mbili zimekaa.
Goli kwa Young Africans likafunga mchezaji jezi namba 24,
KenGold wapo kwenye presha kubwa, KenGold wapo kwenye wakati mgumu kweli kweli.
Mzize. Young Africans 2, Ken Gold 0.
Bila shaka wanahitaji dua kwao. Wamesharuhusu goli mbili mpaka sasa hivi.
Goal for Young Africans, score the player, jezi number 24, Clement Mzize.
Ukiangalia kwenye bench pale, huzuni imetawala. Tazama namna mambo yalivyokwenda.
Young Africans 2, Ken Gold 0.
Stephane Aziz Ki Mastaki alifungua akamwekea Mzize, wakafanya kosa walinzi wale, Mzize akakutana na mpira ule kwenye eneo zuri kabisa. Clement Mzize huyo hapo akafanya ndivyo sivyo, Bilal Amin. Mzize akakandamiza msumari Mwagama, hana cha kufanya, goli la pili. Mudathir anatoa ulimi kwenda kushangilia, Mzize akamwambia twende mbili. Wanakabia juu kweli kweli. Lukindo, ni nafasi nyingine tena. Dube anamwekea sasa Pacome Zouzoua. Alizaliwa kufurahisha mashabiki wa kandanda, kipaji halisi cha mpira. Hapa sio mpira mazoezi, ni mpira talent. Pacome Zouzoua Zizu wa Ivory Coast atokea pasi tamu kweli kweli na muuaji anayetabasamu Alwatan Hamza, mwana Yanga kindakindaki. Bendera juu kabisa, ziko juu zinapepea za wananchi, wanafurahi sana katika uwanja wa KMC Complex hapa.
Goli kwa Young Africans.
Tazama namna mambo alivyokwenda.
Mchezaji jezi namba 26,
Dube alibembeleza akapiga ile through pass kamkuta Pacome Zouzoua, akamlamba chenga golikipa Kaso Mwagama akamtesa kweli kweli.
Young Africans 3, Ken Gold 0. Goal for Young Africans.
Pacome Zouzoua mpe na kibao kaka.
Score player, jezi number 26, Pacome Zouzoua.
Pacome akakandika, mpira ukaenda kambani.
Young Africans 3.
3. Ukimkuta mzee wa Yanga utasikia Yanga Afrika. Yeah. Wapenzi wale kindakindaki. Shadrack Isaka Boka anawekea Ucho sasa. Boka ameshaingia kwa kasi kweli kweli, cheza Castro. 4-0, ni 4-0. Clement Mzize anafunga bao la 4 kwa Yanga, bao la pili kwake katika mchezo huu. KenGold, tazama sana, ni furaha kweli kweli. Kinondoni ni furaha kwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni akifurahia. Huu ni uwanja wa KMC ambao unamilikiwa na halmashauri ya Kinondoni, na yeye yuko nyumbani kabisa. Abbas Tarimba, mwana Yanga, mwanachama wa Yanga na kiongozi wa zamani, akifurahi kweli kweli.
Goli kwa Young Africans. Likifunga mchezaji jezi Namba 24
Anafurahia magoli 4-0 hivi sasa. Tazama mambo yanavyokwenda, mali imeingizwa katika njia.
Mzize.
Kaso Mwagama akatoa sadaka, wakajenga jengo vizuri kabisa wananchi.
Young Africans 4, Ken Gold 0. Goal for Young Africans, scored the player jezi number 24, Clement Mzize.
Mabao 4. Mzize alichokifanya ni kukandamiza na kuweka ndani.
Young Africans 4, Ken Gold 0.
4-0. Kazi ipo. Akina Andabwile Joseph ameingia kuchukua nafasi ya Custom Mwagama. Ni mabadiliko nadra sana. Yanga wamekanyaga boli. Assalamu alaikum, karibu tena kipindi cha pili ligi kuu ya NBC, uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Kinara wa ligi kuu hivi sasa Yanga dhidi ya KenGold wanaoshika mkia, wako mwishoni kabisa, wanashambuliwa tena mapema. Hey, Mzize Boka anaweka ndani kule, la haula, ni Prince Mpumelelo Dube, kono la nyani 5 kiganja Hamsa bin Sufur. Prince Mpumelelo Dube akifunga bao lingine tena, Alwatani Hamza Mnyika akifurahia.
Goli kwa Young Africans likifunga mchezaji jezi
Namuona pia mwalimu Yanga akifurahia kweli kweli, mashabiki wa Yanga wanapata raha.
namba 29 Prince Dube.
Prince Mpumelelo Dube anafunga goli lake la 7 msimu katika ligi kuu ya NBC.
Young Africans 5, Ken Gold 0.
Tazama, ndo mpira umeanza tu.
Goal for Young Africans, scored the player jezi number 29, Prince Dube.
Mzize mtambo wa magoli, Shadrack Isaka Medei Medei inamkuta Prince Dube, anapiga kichwa cha kubembeleza, kichwa kimoja hivi cha mkuna mtu kwenye upele tu hivi, anajisikia raha pale anapowashwa.
Young Africans 5, Ken Gold 0.
KenGold wanakula chuma ya 5. Sure boy Chama Mwamba Lusaka anaweka sasa kumtafuta Prince Dube, ameenda kwenye teti engo, Dube anaiweka kwenye engo nyingine tena, rejeshwa ndani kule, bao la 6. Yanga anavunja rekodi ya ushindi mkubwa zaidi. Duke Abuya, mido ya boli kutoka Kenya, mido ya boli kutoka kwa majirani Kenya, inafanya vyema kabisa, goli la 6. 1 2 3 4 5 6.
Goli kwa Young Africans likifunga mchezaji jezi namba 88 Duke Abuya.
Yanga wanaikandamiza kikatili kweli kweli. Prince Mpumelelo Dube, Smiling Killer, ikarejeshwa na Kennedy Msonda. Pasi imetoka Zimbabwe ikaenda kwa Mzambia ikamkuta Mkenya.
Young Africans 6, Ken Gold 0.
Mataifa matatu anafanya balaa kubwa.
Goal for Young Africans, scored the player jezi namba 38 Duke Abuya.
Duke Abuya anapiga nyavu za juu kabisa anakotagia njiwa kule.
Young Africans Ken Gold 0.
Goli la 6. Yanga wanakandamiza goli la 6. Sasa anavunja rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi katika timu moja ama katika mechi moja ndani ya NBC Premier League. Inaonekana KenGold nao wamepata goli. KenGold wamepata goli, hapana shaka wakati picha za marejeo zinachezwa, bila shaka wamewarudisha Yanga katikati haraka.
Goli kwa Ken Gold likifunga mchezaji jezi namba 67 Selemani Bwenzi.
KenGold wamepata goli, hapana shaka, wacha tuone, walianza haraka. Oh, ulipigwa mpira mrefu, what a goal! Oh, walianza moja kwa moja. Selemani Bwenzi alianzia pale pale katikati, Zigijiara kaudaka mpira ukamponyoka, ni goli. KenGold wanapata bao moja la maajabu kweli kweli katika uwanja huu. Yanga, mpira mrefu ulipigwa na Sele Bwenzi moja kwa moja,
Tuzo ya mchezaji bora wa mchezo inakwenda kwa mchezaji jezi namba 29 wa Young Africans,
amefunga bao la 41 Dube.